Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Pa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mtama nishukuru sana serikali ya awamu ya tano kwa kutupa bilioni 1.5 kwa ajili ya kujenga hospitali ya wilaya. Pamoja na shukurani hizi, mwaka 2017 Waziri Mkuu alifanya ziara jimboni Mtama katika kata ya Mtama na Majengo ambayo ina idadi ya watu wengi sana na mpaka sasa tuna zahanati. Alitoa ahadi ya kujenga kituo cha afya. Sasa je, serikali haioni umefika wakati wa ahadi hii ya Mheshimiwa Waziri Mkuu itekelezwe?
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Nape Nnauye na wananchi wake wa Mtama, jimbo la Mtama, kwa kazi kubwa walioifanya ya uimarishaji wa kituo cha afya cha Mnazi Mmoja na hali kadhalika ujenzi wa hospitali ya wilaya ambayo tumewapelekea fedha. Lakini tukijua wazi kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa ahadi sehemu hii, ni jukumu letu la serikali kwamba tutafanya kila liwezekanalo maeneo yote ambayo viongozi wetu wa kitaifa wametoa ahadi tutaweza kuyashughulikia sambamba na hilo. Hata kule mkoani Kigoma kwa Peter Serukamba kuna scenario kama hizo zote tutaenda kufanya kazi kwa kadri tutavyokuwa tumejipanga, hakuna shaka.
Mheshimiwa Oscar Mukasa, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Ni kwa nini kituo cha afya Nemba ambacho ni kipya na ujenzi umekamilika hakianzi kutoa huduma?
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Oscar Mukasa, mbunge wa Biharamulo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge anafahamu kwamba kule kwake kulikuwa na changamoto kubwa sana, na ndio maana tulianza na ujenzi wa kituo kile cha afya cha Nyakanazi, lakini kazi kubwa inaendelea na tunaenda ujenzi wa hospitali za wilaya. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Spika, tumejenga vituo vya afya 352 na vituo hivi tumeshaanza kuhakikisha kwamba vingine vinapata fedha, vinapata vifaa na hali kadhalika. Hivi sasa tunawasiliana wenzetu MSD katika vile vituo vyote ambavyo tumekamilisha vifaa viweze kupatikana na kupeleka wataalamu wetu, kwa lengo kubwa ni kwamba vituo hivyo viweze kufunguliwa. Kwa hiyo niwahakikishie Mheshimiwa Oscar, wala usiwe na hofu, kituo kile kitafanya kazi vizuri kama ulivyopigania bungeni na wananchi wako watapata huduma vizuri bila mashaka. Asante sana.
Mheshimiwa, tunaendelea na swali la Mheshimiwa Dr. Shukuru Jumanne Kawambwa, mbunge wa Bagamoyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya wananchi wa Bagamoyo naomba sasa swali langu namba 17 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Shukuru Jumanne Kawambwa, mbunge wa Bagamoyo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mapendekezo ya kupandisha hadhi halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo kuwa halmashauri ya mji yaliyowasilishwa kwa barua yenye kumbu namba CAB .51 mkwaju 222 mkwaju 01 mkwaju 56 ya tarehe 23 Januari ya 2019 kutoka Katibu Tawala wa Mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Naibu Spika, maombi hayo yalichambuliwa kulingana na mwongozo wa kuanzisha maeneo ya utawala wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo. Wilaya ya Bagamoyo ilikosa vigezo viwili muhimu ili kuiwezesha kupandishwa hadhi kwa halmashauri ya mji. Vigezo vilivyokosekana ni kukosekana kwa mpango kabambe wa uendeshaji wa mji, yaani master plan, na eneo lake lililopimwa kuwa na chini ya asilimia 75. Katibu Tawala wa Mkoa wa Pwani amejulishwa kwa barua yenye kumbu namba CCB .132 mkwaju 394 mkwaju 01 B mkwaju 30 ya tarehe 14 Machi 2019. Mheshimiwa Naibu Spika, Ofisi ya Rais TAMISEMI itaendelea kutoa ushirikiano kwa uongozi na wananchi wa mkoa wa Pwani wakati wote wa jitihada zao ili kukamilisha vigezo ili kuwezesha Bagamoyo kupandishwa hadhi kuwa halmashauri ya mji. Asante.
Mheshimiwa Dr. Shukuru Kawambwa, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kunipa fursa hii ya kuuliza swali moja la nyongeza, na nashukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri kwa kutambua kwamba tangu mwaka 2005, miaka 14 sasa, wakati ambapo Bagamoyo ilipewa hadhi ya mamlaka ya mji mdogo. Uongozi na wananchi wa Bagamoyo wameendelea kupambana kutekeleza vigezo 12 vya kupandisha hadhi mji ule kuwa halmashauri ya mji, na mpaka hivi sasa imebaki vipengele hivyo viwili, kimoja cha master plan, kingine cha upimaji. Sasa tutaendelea kupambana na hiki cha master plan, lakini upimaji wa ardhi ni swala ambalo linahitaji gharama kubwa, na halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo haina vitendea kazi vya upimaji wa ardhi. Hivi sasa haina vyombo kwa ajili ya upimaji wa ardhi. Je, swali langu, serikali ina kauli gani kuweza kuisaidia halmashauri hii ambayo imepambana miaka 15 sasa kwa ajili ya kuweza kupata hadhi?
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, kwanza nampongeza Mheshimiwa Jumanne Shukuru Kawambwa, yeye na viongozi wake na wenzake na mwenyekiti wa halmashauri waliweza kufika ofisini mara kadhaa katika jambo hilo, na tunafahamu kwamba juhudi kubwa inafanyika na ni azma yetu kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo yana kipaumbele tuweze kuyafanyia kazi. Katika jambo hili naomba niseme wazi kweli tumekuwa na changamoto katika suala zima la upatikanaji wa vifaa, lakini hata hivyo niwashukuru sana wenzetu wa Wizara ya Ardhi kwa ushirikiano mkubwa tunaoendelea kuufanya. Hivi sasa halmashauri mbalimbali zitaweza kupata vifaa hivi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hivi vifaa vya upimaji vinaweza vikapatikana, na tukumbuke wazi hata katika bajeti ya Wizara ya Ardhi jambo hili walilainisha wazi. Kwa hiyo naomba nimhakikishie Mheshimiwa Jumanne Shukuru Kawambwa kwamba serikali inalichukua hili kwa uzito mkubwa sana kuhakikisha halmashauri zetu zinawezeshwa kuhakikisha zinapima maeneo yao kwa urahisi zaidi. Asante.
Asante. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Nassor Suleiman Omar, mbunge wa Ziwani, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya wapiga kura wangu wa jimbo la Ziwani, naomba kuwauliza swali langu nambari 18 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Nassor Suleiman Omari, mbunge wa Ziwani kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kwamba serikali ni msimamizi na mratibu wa shughuli zote za utamaduni, ikiwepo sera ya utamaduni na sheria zinazohusu utamaduni, jamii ndiyo mmiliki wa utamaduni. Hivyo nitumie fursa hii kuwaomba waheshimiwa wabunge, akiwepo muuliza swali, taasisi, asasi na mashirika ya jamii nzima ya Tanzania kuwa mstari wa mbele katika kulinda utamaduni wetu na kufufua pale unapofifia. Wizara yangu inatambua na kupongeza mwamko mpya katika jamii wa kuhimiza na kuendeleza utamaduni wetu maeneo kadhaa nchini. Kwa mfano, tamasha la ngoma la utamaduni la Dr. Tulia Traditional Dance ambayo inafanyika katika mkoa wa Mbeya, tamasha la Majimaji Serebuka Songea, tamasha la Bulambo ambayo linafanyika Mwanza, tamasha la Chamwino Dodoma, tamasha la Nyasa na matamasha makabila mbalimbali yaliyoendelea katika kijiji cha Makumbusho jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa serikali, wizara yangu mbali na kuhimiza matumizi ya lugha ya Kiswahili ndani na nje ya nchi, inaendelea na tafiti za kiutamaduni za makabila mbalimbali nchini, lengo likiwa ni kuhifadhi. Mkazo zaidi umewekwa kwenye tamaduni za makabila au jamii zenye wazungumzaji wachache ambao zipo katika hatari ya kutoweka. Aidha, wizara inashirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii katika kuendesha tamasha jipya la urithi wa utamaduni. Inasimamia kila mwaka tamasha la kimataifa la sanaa na utamaduni Bagamoyo, ambao ni kivutio kikubwa kwa wanasanaa, wadau wa sanaa na wapenzi wa sanaa kutoka ndani na nje ya nchi. Na kwa sasa wizara inaratibu tamasha la utamaduni wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Jama Fest inatarajia kufanyika jijini Dar es Salaam kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 28 mwezi huu na mwaka huu 2019, na kuwavutia wanasanaa na wadau takriban 100,000 kutoka ndani na nje ya nchi ya jumuiya yetu. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Nassor Suleiman Omar, swali la nyongeza.
Mheshimiwa, pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba kuuliza swala moja la nyongeza. Utamaduni una maana pana. Je, ni lini serikali itatangaza, una maana pana ikiwamo mazishi, mavazi. Je, ni lini serikali itatangaza rasmi vazi la taifa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kuelewa maswali na kuweza kuridhika na majibu ambayo yametolewa na wizara. Nikianza kwenye swali lake la msingi ambalo ametaka kujua kwamba ni lini sasa serikali itakuja rasmi na mchakato wa kuweza kutangaza vazi rasmi la taifa. Tumekuwa tukijibu swali hili ndani ya bunge hili mara nyingi, na sisi kama wizara ambayo ndio tunasimamia masuala mazima ya utamaduni, ikiwepo masuala mazima ya lugha pamoja na vazi la taifa, tupo kwenye mchakato kuhakikisha kwamba tunaleta vazi la taifa, lakini kwa sasa hivi mchakato ambao unaendelea katika wizara yetu ni kuhakikisha kwamba tunakusanya mavazi yote kutoka kwenye mikoa, kwa sababu tunajua kabisa kwamba vazi la taifa si kitu ambacho tunaweza kukipata kutoka kwenye jamii ya watu wamoja. Kwa hiyo tunachotaka kukifanya ni kuhakikisha kwamba mikoa yote, wilaya zote, lakini vile vile wadau wote wa sanaa pamoja na ubunifu wa mavazi washiriki kwenye mchakato wa kuweza kupata vazi la taifa. Kwa hiyo nitumie fursa hii Mheshimiwa Naibu Spika kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba pindi mchakato huo utakapokamilika, sisi kama wizara tutakuja rasmi na vazi la taifa. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.